Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Unavyoambiwa, klabu ya soka ya Yanga kwa sasa imezamiria kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ndio maana tunaona klabu hiyo imekamilisha sajili za wachezaji ambao walikuwa ni mapendekezo ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa wachezaji watano na tayari kuna baadhi yao wameshaanza kutumika katika mashindano yale ya Kagame Cup. Kama unaikubali timu ya soka ya Yanga, gonga like hapo chini na usajili unaofanywa, tuambie unaokubali kwa asilimia ngapi usajili huu wa Yanga, kwa sababu tumeshuhudia Yanga mpaka sasa wameweza kumtangaza mchezaji Heritier Makambo kutokea Kongo, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga imeweza kumtangaza Fiston Mayele kutokea AS Vita ya nchini Kongo, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga imeweza kumsajili mchezaji wa nchini Tanzania Yusuf Asumani akitokea Biashara United, bila kusahau klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kumsajili Dickson Ambundo, na bila kusahau tena klabu hiyo ya soka Yanga imeweza kumsajili mchezaji anayefahamika kwa jina la Jimmy Lokonde kutokea UD Songo, na tunaona mchezaji huyu anatumika katika kikosi kile cha Kagame Cup. Na bila kusahau klabu ya soka Yanga imeweza kukamilisha usajili wa Djuma Shaban fullback namba 2 kutokea AS Vita. Lakini kwa upande mwingine ifahamike klabu ya soka ya Yanga kwa sasa imekamilisha sajili ya mchezaji mwingine. Huyu ni kiungo mkabaji kutokea katika nchi ya Uganda na ni pacha wa Tadeo Lwanga, kwa sababu katika timu ya taifa ya Uganda waga wanacheza pacha mbili, yani Khalid Aucho pamoja na Tadeo Lwanga wakisimama sehemu ya kiungo, basi inanoga kweli kweli. Tunamfahamu Tadeo Lwanga ni mkata fuse huyu kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, na uwezo wake uwanjani watu wengi wameweza kuadimaya ama wameweza kukubali. Sasa ifahamike Yanga Sports Club wameweza kuwapiga bao klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba nao walikuwa katika rada za kumleta Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga imeweza kuwazidi kete kuhusiana na swala la kumsajili Khalid Aucho, na taarifa zinasema kwamba tayari mchezaji ameshakubali maslahi binafsi na mshahara wake tayari ushakubalika ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na kwa upande mwingine kinachosubiriwa tu ni yeye kutua nchini Tanzania, na wiki ijayo inasemekana kwamba atatua nchini Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu za kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini sambamba na mchezaji Khalid Aucho kutua nchini Tanzania, atatua na fullback namba 3 ama fullback namba 2, mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza namba zote hizo. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Djuma Shabani ambaye alikamilisha usajili katika siku kadhaa za nyuma, na mchezaji huyu anatarajiwa kutua nchini Tanzania wiki ijayo kwa ajili ya kuja kuungana na kikosi cha Yanga Sports Club, kwa sababu ukiangalia Yanga katika siku zijazo wataelekea kuweka kambi, na taarifa zinasema kwamba kikosi hiki kitakwenda kuweka kambi nchini Morocco na watajiandaa na msimu ujao. Tunaona kuna mambo mengi yanakuja mbeleni, kuna Yanga Day, Yanga itabidi wacheze michezo ya kirafiki kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara na kombe la Kagame Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kimekamilisha usajili wa kiungo machachari Khalid Aucho, na ataenda kusaidiana na Mukoko Tonombe na Zawadi Mauya, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa wanategemea viungo wawili tu wakabaji, yani Mukoko Tonombe na Zawadi Mauya. Tunaona kwa upande mwingine kocha Nasreddine Nabi anapenda kuwaanzisha wote, na ukiona mmoja akitoka basi kuingia tena kiungo mkabaji inakuwa shughuli ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kocha ameweza kupendekeza jina la Khalid Aucho, na inasemekana kwamba usajili wake umegharimu fedha nyingi klabu ya soka ya Yanga chini ya udhamini wa GSM. Kwa hiyo wiki ijayo tutegemee ugeni katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo Yanga watamtambulisha Khalid Aucho, bila kumsahau mchezaji mwingine ni Djuma Shabani, watakuja kuungana na timu ya soka ya Yanga Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya. Wanakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama hujasubscribe, subscribe hapo ili uwe wa kwanza tena kupata taarifa exclusive kama hizi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.